Hizi ni tabia za kila mtu kulingana na tarehe aliyozaliwa. Nimeorodhesha kuanzia tarehe 1 mpaka 30. Kwa wale ambao wamezaliwa tarehe 31, mnapaswa kuangalia katika tarehe 1. Na kama ukitaka kuamini kuhusiana na tarehe hizi, basi jaribu kuangalia marafiki zako, ndugu zako au watu wote wale wanaokuzunguka. Angalia tarehe zao kisha fananisha tabia ambazo nimezitaja hapa. Utaamini kile ambacho nimekieleza. Wakati unaendelea kufuatilia video hii, hakikisha una subscribe na kulike video hii. Karibuni sana. Tukianza na watu waliozaliwa tarehe 1. Hawa watu bwana huwa wamebarikiwa kuwa na bahati maishani, na maisha yao huwa yanakuwa ni marefu sana. Watu waliozaliwa tarehe 2. Hawa watu bwana huwa wana bahati ya kupata vitu kwa urahisi sana pasipo kuhangaika, na hata wao wenyewe huwa wanajishangaa kwa hilo. Yaani wanakuta tu mambo yanajiendea yenyewe, maisha yanakwenda bila tabu yoyote. Hata akiwa katika misukosuko anajikuta amepita bila kuelewa amepita vipi. Watu waliozaliwa tarehe 3, hawa bwana huwa wana bahati ya kipekee. Siku zote huwa wanajikuta wanapendwa na watu wenye uwezo. Yaani kama ni mwanamke atajikuta anatongozwa na wale watu wazito wazito. Na kama ni mwanaume pia inakuwa hivyo hivyo, anajikuta anapendwa na wanawake ambao wanakuwa na uwezo mkubwa. Watu waliozaliwa tarehe 4, hawa huwa wanasumbuliwa sana na magonjwa ya mara kwa mara. Lakini kwa bahati nzuri Mungu huwa amewajalia maisha marefu. Unakuta anaumwa na baadaye anarejea katika hali yake ya kawaida. Ukitaka kuamini hilo, chunguza, utaniambia. Watu waliozaliwa tarehe 5, mara nyingi zile ndoto wanazoziota huwa zinakuwa ni kweli. Kwa hiyo hawapaswi kabisa kupuuzia ndoto wanazoziota. Na hata akikusimulia kuhusiana na kitu fulani ambacho amekiota, usipuuze. Watu waliozaliwa tarehe 6 huwa wana maisha marefu na mara zote huwa wanakuwa na watu wenye furaha. Ukitaka kukutana na mtu ambaye ni mcheshi, mkarimu, muda wote anatabasamu, basi tafuta mtu aliyezaliwa tarehe 6. Watu waliozaliwa tarehe 7 huwa wana maisha marefu, lakini mara nyingi huwa wanaandamwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini kwa bahati nzuri huwa wanaweza kuishinda misukosuko hiyo. Kwa ufupi, hawa ni watu imara, ni watu ambao wanaweza kustahimili mikiki mikiki ya aina yoyote ile katika maisha. Watu waliozaliwa tarehe 8, hawa ni watu wenye bahati na kila watakachokifanya huwa kinafanikiwa. Yaani bahati yao huwa ni kali kweli kweli, usiwachukulie poa. Mtu wa tarehe 8 akikuambia ana mpango wa kutaka kujenga ghorofa, basi ni kweli anaweza akatimiza swala hilo na akajenga kweli ghorofa. Watu waliozaliwa tarehe 9 mara nyingi huwa wana mafanikio na umri mrefu. Ukitaka kuamini hilo, chunguza. Na kama ukimkuta bado hana mafanikio, basi yuko mbioni kuyapata hayo mafanikio. Na hii inatokana na ufanyaji kazi wao wa bidii. Huwa wanafanya kazi kwa bidii na huwa hawakati tamaa. Watu waliozaliwa tarehe 10, hawa huwa wana maisha marefu na mafanikio yao mara nyingi wanayapata sehemu za mbali au kwa biashara za kusafiri. Hawa ni watu ambao wanapenda kufanya kazi katika maeneo ya mbali, yaani nje ya nyumbani kwao. Watu waliozaliwa tarehe 11 huwa ni watu wacha Mungu sana. Kama ukimkuta ni Mkristo basi kanisani kwa sana, na kama ni Muislamu basi ni yule swala tano kindakindaki. Watu waliozaliwa tarehe 12 mara nyingi huwa wanakuwa na maisha marefu. Hii ni kutokana na kwamba huwa wanajilinda sana na magonjwa.
Wanapenda kuzingatia suala la lishe bora, mazoezi, pamoja na kuwa vizuri kiafya kwa ujumla. Watu waliozaliwa tarehe 13, hawa bwana usiwachukulie poa. Kama huwa anakuambia kwamba yeye katika maisha yake ni lazima atakuja kumiliki gari, nyumba nzuri, basi usipuuzie. Utakuja kushangaa siku moja anavimiliki vitu hivyo, na ni lazima ahakikishe ndoto zake zinatimia. Watu waliozaliwa tarehe 14, hawa huwa ni watu wa kusikilizwa na watu. Popote pale wanapokuwa wakiongea jambo, basi ni lazima lisikilizwe. Huwa wana bahati hiyo. Na hata katika mikusanyiko ya kijamii, kwa mfano kwenye mambo ya familia, utakuta chochote wanachokisema ni lazima kipewe kipaumbele. Unaweza ukajiuliza sana, huyu mtu kwani ana umuhimu gani? Lakini kumbe ni bahati aliyozaliwa nayo. Watu waliozaliwa tarehe 15, hawa huwa hawapendi kurudia makosa yale yale kila siku. Kwa hiyo utawakuta katika mambo yao wanajitahidi sana kuzuia makosa. Watu waliozaliwa tarehe 16, hawa huwa wamebarikiwa kuwa wacheshi. Yaani ukikutana na mtu aliyezaliwa tarehe 16 ni lazima tu utacheka au utatabasamu. Pia ndani yao huwa wana kipaji cha uchekeshaji, ingawa wao wenyewe huwa hawajijui. Watu waliozaliwa tarehe 17, hawa ndio wale watu ambao wanakuwa wapole sana kupita kiasi. Hawa watu wanapokuwa kwenye kundi la watu, mara nyingi huwa hawajulikani kama wapo. Yaani unaweza usijue kama yupo mpaka mnamaliza mambo yenu, mwishoni ndo mnakuja kushtuka, he, kumbe fulani yupo. Watu waliozaliwa tarehe 18, hawa bwana huwa hawapendi kabisa tabia ya udokozi na wizi. Yaani ukitaka kumkera au ukitaka kuona jinsi alivyo, basi fanya wizi au udokozi mbele yake. Aisee, utaisoma namba. Watu waliozaliwa tarehe 19, hawa huwa ni watu dhaifu dhaifu. Yaani mara nyingi ukiwakuta unaweza ukasema huyu mtu anaumwa au ana shida fulani ya kiafya, yaani wanakuwa wamenyongea nyongea, lakini kumbe sivyo. Unakuta wapo fiti tu, ila kiasili ukiwaona unaweza ukahisi wana udhaifu fulani. Na pia huwa wana huruma sana. Wakimuona mtu mwenye shida wanakuwa wapo tayari kumsaidia muda wowote. Watu waliozaliwa tarehe 20, hawa huwa ni watu wazuri sana. Wanakuwa wanapenda sana kusaidia ndugu zao na wanapenda sana kutoa ushauri. Lakini tatizo lao kuu ni moja tu, huwa wanashindwa kukaa na siri muda mrefu. Kwa hiyo kama una siri yako, usipende kuwaambia watu wenye tarehe hii. Watu waliozaliwa tarehe 21, hawa ni watu wenye uwezo kifedha na mara nyingi huwa wana afya njema. Na uwezo wao wa kifedha huwa unatokana na kufanya kazi kwa bidii na kutumia akili nyingi sana katika kazi yao. Hii huwa inawapelekea kupata utajiri mwingi na kuweza kutunza vyema afya zao. Watu waliozaliwa tarehe 22, hawa huwa wanakuwa wacha Mungu na hupendwa na watu. Na kama atapata nafasi ya kuwa kiongozi wa dini, basi huwa wanakuwa na nguvu za uponyaji. Watu waliozaliwa tarehe 23, hawa huwa wana hasira sana kiasi kwamba huwa zinapelekea mpaka kusaliti familia. Sasa ili waepukane na hilo, wanashauriwa kwamba wajitahidi kuzuia hasira zao na kuishi mbali na familia. Watu waliozaliwa tarehe 24, hawa huwa ni wakarimu sana na ni watu wenye kupenda amani. Huwa hawapendi kuonewa na wao pia huwa hawapendi kuwaonea watu wengine. Watu waliozaliwa tarehe 25, hawa huwa wana roho nzuri sana Na muda mwingi huwa wanajitahidi kuzuia migogoro. Wanapenda sana amani, hivyo wanapoona amani inakwenda kutoweka muda wowote, huwa hawapendi kabisa. Watu waliozaliwa tarehe 26, hawa huwa ni watu wanaopendwa sana na watu na mara nyingi huwa wanafanikiwa kimaisha. Kiufupi, hawa ni watu wa watu. Watu waliozaliwa tarehe 27. Watu hawa bwana huwa wanapendwa sana na wanawake. Awe mwanaume au mwanamke, lazima utakuta marafiki zake ni wanawake. Watu waliozaliwa tarehe 28. Hawa huwa wanapendwa mno na wazazi wao. Na huwa wanapendwa kwa sababu huwa wana moyo wa kuwasaidia sana wazazi wao. Hawa ni wale watu ambao kamwe hawasahau kwao. Watu waliozaliwa tarehe 29. Hawa bwana huwa wanaishi katika maisha ya dhiki sana, lakini baadaye huwa wanakuja kufanikiwa sana. Kwa hiyo unapowaona wanaishi katika maisha ya dhiki, usije ukawachukulia poa. Siku moja watakuja kukushangaza. Watu waliozaliwa tarehe 30. Hawa huwa ni watu wavumbuzi, yaani wanapenda kuvumbua vitu kama vile sayansi, biashara, ufundi na kadhalika. Na pia watu hawa huwa wanakuwa na mafanikio makubwa sana katika maisha yao.